Timu ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya dunia ya mbio za kupokezana vijiti nchini Bahamas imeondoka nchini tayari kwa mashindano hayo ambayo yatang'oa nanga siku ya Jumamosi. Wanariadha walifanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Kasarani mapema hii leo.
Mkufunzi wa timu ya taifa itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya mbio za kupokezana vijiti nchini Bahamas, Sammy Rono, amesisitiza kuwa kujiondoa kwa bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Asbel Kiprop hakutaathiri vyovyote matokeo ya timu ya Kenya.
Had 5 athletes in the event. So when one goes out, the other can. Example, Asbel was in 800. That's not his specialty. So we had Pegasus Rotich, who was there last time. He was running the 800, so he takes over.
Kiprop alikuwa miongoni mwa timu iliyovunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 1500 kupokezana vijiti kati ya wanariadha wanne mwaka uliopita. Timu ya Kenya iliondoka nchini saa 10 jioni kuelekea nchini Bahamas, huku mkufunzi wa mbio fupi nchini Stephen Mwaniki akiwa na matumaini kuwa timu ya Kenya itatamba.
Important thing is to be in the finals. According to IF, is that the top 8 teams will go to China, and that is our major thing that we want to do here. So I'm trying to make sure that all the athletes are running. We are synchronizing the run.
Kwa upande wa wanariadha, mazoezi waliopata kambini kwa kipindi cha mwezi mmoja ni muda mwafaka kukabiliana na upinzani mkali.
Ile kupanga tu hiyo relay ni jukumu ya coach. Sasa achukue wakati wake mzuri, apange hiyo relay vile mwenye ataanza na mwenye atamaliza huko. Pia compare na countries wengine, nani ataanza, nani atamaliza.
Mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti yatafanyika siku ya Jumamosi na Jumapili jijini Nassau, Bahamas.